Mrembo lakini pia mjasiriamali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia mwanadada ambaye anamiliki migawa yake hapa town. Shishi Baby Shilole. Yeye kwa upande wake ameona sio kesi kabisa kuweza kutusanua kwamba muda wote kuanzia sasa hivi tutarajie ndoa yake nyingine. Tarajia ndoa nyingine kutoka kwa mrembo huyu ambaye ana represent Tabora, Unyamwezini, Igunga, Moxi, huko ndiko chimbuko lake lilipopatikana, lakini sasa hivi mishemishe zimekuwa nyingi akitamba na jina lake la Hashishi Food, ambao moja iko Dar es Salaam, lakini pia nyingine ipo Dodoma, ambazo ni kampasi zake ambazo zinahusika kwenye uzalishaji na utengenezaji wa chakula. Kwenye uzalishaji sina 100%, lakini kwenye utengenezaji basi 100% ninazo kabisa bana, usio. Ikumbukwe siku za nyuma Shilole alipata nafasi ya kuweza kutusimulia machache ambayo alikuwa anapitia kwenye ndoa yake, lakini pia kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na mume wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Romi bana, mshikaji mmoja hivi mpole mpole sana, jamaa anahusikaga na kupiga picha, na Shilole aliweza kushare na sisi na kutuambia kwamba imefikia time kwa upande wake haoni sababu ya kuona mwanaume ambaye yeye ataamka saa 12 kwenda kuhangaika, alafu amemwacha mshikaji tu amelala geto ametulia, alafu ni mume wake wa ndoa, hali ambayo ilipelekea mtafaruku fulani na wameweza kuachana this time around up, na mambo mengine yakaendelea na stories zikawa nyingi sana. Shilole alipata nafasi ya kumposti mwanaume mmoja hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi waliweza kujua na kusema kwamba yo, huenda Shishi Baby bwana sio kinyonge, ameweza kupata tulizo la moyo wake. Na hii taarifa mimi nakwambia ni kwa 100%, kwa sababu vyanzo vyetu vya habari lakini pia watu wa karibu wa Shilole wameweza kuprove kwamba Shilole yuko in love, yani Shilole amependa tena na muda wote kuanzia sasa hivi anaweza kuja na ndoa nyingine. Na aliweza kuzungumza na kusema kwamba kwa upande wake anaona sio tabu yoyote na sio kosa lolote akiwa kama mwanamke wa Kitanzania, lakini pia mtu ambaye anahitaji kujistili. Umri umeenda kidogo, kilomita zimeenda za Shilole. Sasa ile kufanya fanya uuni, yeye anaona zake ni nafuu, aweze kuolewa, aweze kupata mwanaume ambaye unaweza katengeneza future plan, alafu maisha mengine yakawa yanaendelea bana, usio. Wewe kwa upande wako, hizi ndoa za Shilole ambazo umekuwa ukiziona, ni ndoa ipi ilikufurahisha au ni kapo ipi ilikufurahisha sana? Mimi kwa upande wangu kapo yake na mtu mzima Nuhu Mziwanda, du, ilikuwaga poa sana, na ilikuwa ni kapo fulani hivi haupoi au boi, uchebe ikawa ni noma. Lakini pia hii ya sasa hivi ya Romy D imekuwa ni ubaya ubwela, yani kijana wetu ameachwa kweupe na amekosa cha kuongea bana, usio. Sasa all the best kwa Shilole, lakini pia huu mfumo unahisi kwa wasanii unakuwa ni sawa, yani leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, akiwa kama kioo cha jamii. Naona mpenda Shilole akiwa katika ndoa au akiwa amepoa. Unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakumetisha kinoma noma. PVROBY, that is my name, RG ongeza underscore the PV, nasomeka hivyo, lakini mwanzoni weka RO alafu double B alafu kuwepo na Y alafu heshima zangu mimi nitakurudishia wewe bana, usio. Ciao sana, next time, bye bye. Bye.